Jumamosi ya tarehe 21 mwezi wa 7 2018, nikukaribisha katika kurasa za mwisho na zile za mbele za magazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo leo Jumamosi. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema Mkude Kotei majaribuni. Washushiwa kiungo mzoefu Simba kupaa na msafara kambini Uturuki. Na habari nyingine nasema Enrique aweka mambo hadharani Hispania, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na wasifu wa mchezaji huyu mchezaji mpya wa Simba, jina lake anaitwa Clatous Chama, amezaliwa mwaka 1991 Juni 18 Zambia. Nafasi anayocheza ni kiungo mshambuliaji, na klabu za daraja za juu ambazo aliwahi kucheza ni 2014 hadi 2017 alichezea timu ya Zesco United akicheza mechi 34 na kufunga magoli 16. 2017 alisajiliwa Al Ittihad lakini hakuweza kucheza wala kufunga goli lolote. Na 2016 aliwahi kuchezea timu ya Zambia. Tangu mwaka 2016 hadi sasa anachezea timu ya taifa ya Zambia na amecheza michezo 11 akifanikiwa kufunga magoli mawili tu. Huyo ndio kiungo mpya wa Simba ambaye ametua hivi karibuni. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Simba yashusha mashine mpya, ni kiungo nyota na tegemeo wa timu ya taifa Zambia. Na habari nyingine nasema Mwinyi Zahera kuwahenyesha wachezaji Yanga, Sanchez yaungana na wenzake Marekani. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema mzimu wa Sianga wa mtega Mbelgiji. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho amtega Sanchez Man United, Simba yaleta kiungo mpya Mzambia. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa nasema wachezaji Yanga watapata tabu sana. Mtali ya kiboko ya Alisson Becker. Na habari nyingine nasema Gosbet hashikiki. Habari nyingine katika gazeti nasema Wema chupu chupu jela. Azam hao Uganda wameelekea kuweka kambi huko nchini Uganda, wakati Simba wao wakijipanga kuelekea huko Uturuki kwenda kuweka kambi kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema Kilimanjaro Stars dimbani tena. Gazeti jingine gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema serikali yashukia TFF. Simba mtaipenda asema kocha, na Liverpool yasajili kipa bei mbaya. Messi Lang'ata hukumiwa kifo. Ukurasa habari kamili katika ukurasa wa 30 ni huko nchini Kenya. Wema anusurika kifungo ni baada ya kuweza kuhukumiwa kifungo ama faini, basi amekwepa kifungo hicho kwa kulipa faini. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema da, mmemsikia Kagere? Basi Kagere kasemaje? Nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kilimanjaro Queens karata nyingine huko katika michuano ya Challenge huko nchini Rwanda. Na habari nyingine nasema Wema Sepetu anusurika kwenda jela. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine katika gazeti nasema wamegoma upya Yanga. Wamegoma upya Yanga. Wachezaji wasusia mazoezi da. Mkwasa asitisha shughuli za utendaji Jangwani. Wachezaji wasusia mazoezi da. Mkwasa asitisha shughuli za utendaji Jangwani. Na maana hadi sasa hakuna kaimu ndani ya klabu ya Yanga ambaye anaweza kusaidia kufanya kazi za kiofisi, maana katibu mkuu amekusha kujiuzuru. Na kwa hiyo basi huko mambo si mambo huko kunako ndani ya klabu ya Yanga. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Sports Club yamleta Mzambia, soka lake mabeki wataumia, mastaa wote wapimwa afya. Na habari nyingine nasema mambo ya Emily Noma, Ozil akatisha likizo yake. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kayuni Msola wafichua siri nzito za Mbelgiji. Huyu ni kocha mpya wa Simba ajulikanaye kwa jina la Patrick Aussems. Na habari nyingine katika gazeti nasema vigogo watoa mbinu za kuiokoa timu nzima Yanga wagoma. Vigogo watoa mbinu za kuiokoa. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti Jumamosi. Na mechi za kirafiki kesho Jumapili kuna mchezo kati ya Liverpool na Dortmund. Mchezo utachezwa saa 5:05 usiku.
Na habari nyingine ndogo katika gazeti nasema kiungo mpya wa Simba Chama Clatous akiwasili mapema tayari akiwasili kupima afya taasisi ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam jana. Kwa hiyo huyo ndio kiungo mpya ambaye amesajiliwa na Simba kutoka huko nchini Zambia. Wema aihepa jela, alipa faini. Na ukurasa wa mwisho wa Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema Katisha Mbappe amburuza mbali Marcus Rashford kwa bei. Na tetesi za mastaa juu, Neymar atangaza kubaki PSG, Chelsea matumbo moto. Gazeti la Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema matajiri Yanga, matajiri waahidi kurejea Yanga. Matajiri waahidi kurejea Yanga wakiwemo Wamo Binklebu, Sefu Magari, Katabaro na wengineo kibao. Wasema Sanga akiondoka tu kufanya makubwa Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na wakati hali ikiendelea kwenda hali jojo huko kunako klabu ya Yanga, matajiri wamemtegea Sanga, akijiuzuru tu ndio mambo atakuwa vizuri, na maana Sanga ndiye anayeharibu Yanga. Hivyo ni bora tu Sanga basi aondoke, kama ashagundua kuwa Sanga ndiye anayeharibu kila kitu pale kunako klabu ya Yanga, aondoke watu waweze kufanya mambo, maana sasa imekuwa ni aibu kwa klabu ya Yanga, ni timu kubwa hadi wachezaji wanagomea kufanya mazoezi. Hii inakuwa si nzuri sana kwa klabu kubwa yenye sifa kubwa kama Yanga. Haki ni timu kubwa inayofahamika barani Afrika. Sasa vitu kama hivi kidogo vinaturudisha nyuma. Basi ukiachana na habari hiyo, Mbelgiji aanza na Mido Zambia. Ni mkali wa Zesco United aliyetua daa kimya kimya, afanyiwa vipimo tayari kwa safari ya Uturuki. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa Jumamosi. Na habari nyingine nasema Nyoni Ndemla out safari ya Uturuki. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Sababu gani zinazosababisha wasiende Uturuki au wameacha kwa muda kwanza ndio kisha wataungana na wenzao? Basi kufahamu kwa undani nunua gazeti lako hili la Bingwa Jumamosi. Na habari nyingine nasema Wema Sepetu akwepa jela, alipiwa faini. Nani alimlipia faini hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Ngasa Kaseke watajwa kipigo Kenya. Ni baada ya Yanga kupokea kipigo cha Mbakoko cha magoli 4 huko Kenya kutoka kwa Gor Mahia. Neymar tabiri Ronaldo kufanya makubwa Italia. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa nasema pata kushinda. Abramovich ampiga biti Sarri, ampangia mavazi, amkataza sigara. Na habari nyingine nasema mjengo wa Ronaldo uko sokoni. Sanchez rasmi ziara ya Man United huko Marekani. Guardiola asema kwa Mahrez huyu mabeki mjipange. Na upande wa mwisho na upande wa mbele wa gazeti la Championi, Okwi wa Zambia asaini Simba, amwaga wino usiku kwa kasi na pasi za mwisho. Kwa kasi na pasi za mwisho, Boko Kagere watafunga sana. Yumo kikosini Chipolopolo, Lwandamina amchambua. Na habari nyingine nasema Yanga yashusha kiungo Msauzi. Mbelgiji Simba aleta beki kiungo. Na habari nyingine nasema Yondani Yanga mambo safi. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Champion na pamoja na habari kubwa nasema Alisson atua Liverpool kwa dau la rekodi. Rasmi Zola aanza kazi Chelsea. Na habari nyingine nasema Zlatan asema niliomba kucheza bure Man United. Basi gazeti hili la Champion ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania katika kurasa za michezo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani, usisite kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumamosi njema.